Habari ya kijamii bwana. Hii habari nataka najua wanawake wengi sana hapa leo nitawaona na tutajua je, kuna ukweli?
We.
Yeah. Gazeti ambalo limeweka hii habari ni gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema msaada wa kisheria waibua wezi wa waume za watu. Habari wao wameiweka ukurasa wa 8 Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania. Msaada wa kisheria waibua wezi wa waume za watu. Yaani watu wakina mama wamekuwa wanaenda wanalalamika wameibiwa waume zao, wanaume tunaibiwa, sina mishangazi au viposongo sijui au vitoto vya 2000, lakini kesi ndio hizo. Ndio wakina mama wengi wanaenda kutoka msaada wa kisheria, wameibiwa waume zao.
Ya, kwanza tupongeze hii kampeni ya Samia Legal Aid ambayo inakwenda kutoa msaada wa kisheria katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo imeweza kuwafungua watu pia kuwa na utayari wa kuzungumza.
Samia Legal,
Samia ni msaada wa kisheria.
umemtisha ukisema Samia Legal Aid.
Ni msaada wa kisheria.
Is it Samia Legal Aid?
Ni Legal Aid, yes, kutoka ni taasisi ambayo inatoa msaada wa kisheria.
Samia Legal Aid, ndio.
Sasa imeweza kusaidia katika maeneo mbalimbali na kuweza kuibua mambo mengi na visa vingi ambavyo pengine kwa namna moja ama nyingine watu mbalimbali wanakutana na changamoto lakini hawana uwezo wa kupata msaada wa kisheria. Lakini hii sasa kubwa ni ile ambalo limejitokeza la kwamba kina mama wengi wanalalamika kuibiwa waume zao. Sasa najaribu kuona kwa namna gani shida iko wapi na hawa watu wa msaada wa kisheria kutoka Samia wanawasaidia vipi hao wahanga ambao wanaibiwa waume zao?
Shida iko wapi mpaka wakina mama wanaibiwa waume zao?
Ipo shida ya sasa, najaribu kujiuliza, kuna vitu vingine unajua, sawa,
No, we tuongee tujue ni changamoto. Kwa nini wanawake wanaenda kutafuta msaada wanaibiwa waume zao?
kwa nini wanaibiwa kwanza na kuibiwa na kwa nini uibiwe hadi ifikie hatua uende ukatafute sheria?
Sababu gani inaweza kapelekea mwanamke akaibiwa mumewe? Tuwasaidie. Na wewe mume, kwa nini unaibiwa?
Kwa nini
Unakubali? Wewe mume, kwa nini unakubali kuibiwa? Na wewe mume naye, sababu gani inaweza kapelekea mume ukaibwa?
hilo ndo swali la msingi. Maana yake wanawake wanaibiwa
0779 72 95 93. Nini kinaweza kapelekea mke wa mtu akaibiwa na vile vile na wewe mume ukaibiwa?
ama mume ukaibiwa, au ndo umetekwa na watu wasiojulikana.
Hebu weka comment hapo twende. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri kuna haja kwanza wanawake wenyewe kabla ya kwenda kwenye vyombo vya sheria wajitafakari, inakuwaje mpaka mume wako anaibiwa au anatekwa? Wewe uko wapi? Kuna vitu gani ambavyo vikamilishi? Una changamoto gani ambazo ni mapungufu yanayomfanya huyu mume wako
Huyu mwanamke mpaka alipokuja kwenye msaada wa kisheria anasema kabisa, mbona kwenye maenu tuko vizuri tu.
Sasa inategemea, wewe unaweza ukaona uko vizuri.
Mbona sijamwacha kwenye maenu? Kwenye maenu sijamwacha.
Wewe unaweza ukaona uko, unajua kila fundi ana fundi wake.
Ananikimbia.
Wewe unaweza ukajihisi uko vizuri.
BK bwana, usitetee bwana. Sababu gani zikapelekea na sisi kwa nini tunaibiwa?
Na wenyewe wanakuambia wajuzi wa mambo, mechi za ugenini huwa zinanoga zaidi.